Alivyoondolewa katika uongozi wa TFF alikwenda mahakamani. Nini maamuzi ya mahakama?
Ya, ni kweli baada ya kamati za TFF kumfungia Wambura maisha, amekwenda mahakamani. Tulifungua kesi mbili, kesi ya kwanza kuomba kibali na kesi ya pili sasa ni kesi ya msingi. Kwa hiyo kesi ya kwanza tulipata kibali, inaitwa Leave of the Court to file the application for judicial review, tukapata. Kwa hiyo hii kesi ya msingi sasa ambayo ndio tunaiomba mahakama kwamba ipitie zile hukumu na izitengue, imeshapokelewa na tumeshaitwa juzi Ijumaa, tuliitwa na TFF wakatuma mwakilishi kwamba tayari kesi kuanza, na mwakilishi wa TFF alivyokuja akaomba mahakama impatie muda wa siku 14 ili ajibu maombi yaliyowasilishwa na Wambura. Kwa hiyo akapewa siku 14 ambazo zitaisha tarehe 21 na tarehe 21, na kwamba ataleta kiapo kinzani na kiapo kinzani kitakavyopokelewa basi kesi itasikilizwa rasmi tarehe 3 mwezi wa 7 Mahakama Kuu ya Tanzania mbele ya Jaji Wilfred Ndyasobera.
Maana yake nini hii? Ni kwamba wanakuja kupinga si kweli ama kivipi imekaa?
Wanakuja ni kupinga. Ukimshtaki mtu siku zote akija mahakamani anakuja kukupinga. Kwa hiyo anakuja kupinga maombi ambayo yaliletwa na Wambura, maombi ya kuomba kutenguliwa kwa zile maamuzi ya kamati mbili kwa sababu kama tatu hivi. Sababu ya kwanza ni kwamba kamati ilikiuka haki ya msingi ya kusikilizwa. Kama mnavyokumbuka, Wambura aliitwa usiku kwamba kesho njoo jitetee haraka haraka, maamuzi yakatoka na kamati ya rufaa yenyewe haikuzingatia hilo. Lakini pia kuna illegality kwamba hawakufuata hata sheria zao wenyewe. Kwa hiyo mambo ya msingi ndio hayo, na ikifikia hapo naiomba Mahakama Kuu, kwa sababu Mahakama Kuu ndio kama msimamizi wa taasisi au mamlaka nyingine zinazojifanya kwamba zina haki ya kutoa maamuzi au haki. Kwa hiyo tukaiomba Mahakama Kuu kwamba itengue ili hali ibakie ilivyo na Wambura arudi katika nafasi yake ambayo alichaguliwa na kamati na mkutano mkuu.
Hata akirudishwa na mahakama ataweza kufanya kazi kweli na watu waliomuondoa?
Kinachoangaliwa ni haki apate. Na yeye siku moja nafikiri aliulizwa na waandishi kwamba utafanya kazi na hao watu waliokuondoa. Yeye akasema kwamba waulizeni watafanyaje kazi na mimi, sio mimi nitafanyaje kazi na wao. Kwa hiyo yeye anachotaka ni haki na afanye kazi ambayo alitumwa na mkutano mkuu, na mkutano mkuu of course unasimamia maslahi ya watu wengi wa Tanzania wote.
Na vipi sasa matumaini ya ushindi yapo? Wewe ndio mwongozaji wa sheria kwa upande wake.
Tumetoa sababu za msingi ambazo siku zote katika maombi kama haya hizo sababu ndo zinatumika, ndio hasa sababu zinazopokelewa na mahakama. Lakini kuhusiana na matokeo sasa mahakamani, hiyo huwezi kusema kwa sababu utakuwa una preempt ule mchakato wa kutoa haki wa mahakama. Kwa hiyo lakini naweza nikasema kwamba maombi ni mazuri, yamefuata misingi ya sheria na sababu zina mashiko.
Labda kwa kitendo chenu cha kwenda mahakamani labda hakiwezi kuweka soka la Tanzania katika wakati mgumu kidogo kulingana na sheria na taratibu za FIFA.
Watu lazima waelewe, hii sio kwenda mahakamani pase. Kwanza kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kwamba mpira haujapelekwa mahakamani. Mpira unachezwa pale uwanjani. Hatujapeleka swala la ligi mahakamani, hatujapeleka swala la mchezaji mahakamani. Tumepeleka mahakamani swala la fitina, kwamba watu wana sheria wanakataa kuzitii au wanazitumia vibaya kumkandamiza kiongozi mwenzao. Kwa hiyo ni swala la kiuongozi. Lakini pia kitu kingine ni kwamba ukienda kuomba certiorari, order ya certiorari katika judicial review, sio kwamba unaiomba mahakama kwamba ingilia kati, hii ni kesi, hebu tangaza kwamba huyu ndiye anafaa kuwa kiongozi, huyu hafai. Hapana. Unaenda mahakamani kuiambia kwamba sisi TFF tumejiwekea utaratibu wa maamuzi ndani kwa ndani, vyombo vyetu vya maamuzi, ila hivi vyombo havijafuata sheria zao, havijatenda haki. Kwa hiyo tunaomba wewe kama msimamizi sasa uviambie kwamba ingawa mna mamlaka ya kutoa haki, lakini hamjaitoa kiutaratibu. Kwa hiyo tunaenda mahakamani kuomba review, sio kwamba tunaenda katika kesi ile ya msingi kama tulivyozoea kwamba mtu anaenda Kisutu au anaenda wapi. Kwa hiyo swala kwamba mpira umepelekwa mahakamani, hilo halipo hilo.